East Africa Limited.
Rais William Ruto ameeleza nia ya kuongeza pato la taifa kufanikisha utekelezaji wa shughuli za serikali kwa kuhakikisha kuwa ushuru unaokusanywa na mamlaka ya KRA ni angalau asilimia 18 ya pato la taifa.
We are selling 2.9 billion stamps for our excisable products, while our neighbor, Tanzania, is selling 7.2 billion stamps. Uganda is selling 9 billion stamps. Those two economies are smaller than ours. I expect KRA to raise at least 3 trillion by the end of the next financial year and to double the current collection in 5 years.
Akitoa onyo kali kwa wafanyikazi wa KRA wanaofyonza ushuru wa taifa kuwa chuma chao ki motoni, ameitaka mamlaka hiyo iongeze idadi ya wanaolipa ushuru.
There are only 7 million people with KRA PIN numbers. At the same time, every Kenyan with an ID should have a PIN number. Just as simple as that.
Rais Ruto amerejelea ahadi yake ya kufanyia mamlaka hiyo marekebisho kama alivyotangaza wakati alipoapishwa.
We are determined, let me repeat, we are determined to effect decisive change in order to swiftly reverse this unsatisfactory state of affairs. The practice of citizen harassment as a means of tax administration is unacceptable.
Mashirika mbalimbali yanayolipa ushuru kikamilifu kwa uaminifu na kwa wakati unaofaa yametuzwa katika hafla ya leo ya siku ya kuwasherehekea walipa ushuru nchini.
Limited.
David Kagina, K24 Weekendi.